Kama wewe ni mfuatiliaji katika YouTube channel yangu ya Jifunze Mengi Ughaibuni, basi kwenye video leo nitaweza kukuelekeza ni namna gani unaweza uka apply kazi kwenye website ya government ya Canada ambayo ni JobBank inayofahamika sana. Ni katika hii kazi ya farm workers nitaweza kukuelekeza ni aina gani ama namna gani unaweza uka apply kazi. Kama kwenye video inayoisha niliweza kuzungumzia kwamba ni namna gani unaweza uka create ama kuunda CV na cover letter yenye muundo wa Canada, na pia niliweza kutoa ushauri na mfano pia wa CV na cover letter. Ikiwa basi kama hujafuatilia, basi unaweza kufuatilia kwenye YouTube channel ya kwangu, na hii video leo sasa nitaweza kukuelekeza ni namna gani unaweza uka apply kazi. Niweze kuonesha hii fursa ya kazi ya farm worker kama unavyoona iliweza kupostiwa Juli tarehe 23 mwaka wa 2025 kwenye kampuni ya Riverside Hot House Limited, ambayo hii ndio kampuni iliweza kutoa fursa hii. Ni kwamba iliweza kutafuta wafanyakazi kwenye nchi ya Canada, na baada ya kumaliza zile siku 30 na kuweza kukosa, basi akaweza kuposti hii kazi kwenye JobBank ambayo ndio hii hapa, na pia inatoa LMIA kutokana na vile ataweza kuajiri hata pia kwa wale watu wa Afrika. Tuweze kujaribu kucheki hapa kwenye job details, ni kwamba hii kazi ya farm worker ambayo ni kazi za mashambani kule Canada zinahitaji wafanyakazi 25 kama unavyoona hapa. Kingine cha kufuatilia ni hapa kwenye Job Bank reference kama unavyoona hivi. Hii ni muhimu sana kwa wewe kuweza kuapply kipindi utakapokuwa umemaliza kuandika CV yako na cover letter. Pale kwenye cover letter inatakiwa uweke hii job reference kama ulivyoona kwenye ile video inayokuisha. Ikiwa kama bado wewe hujaifuatilia, basi unaweza kuingia kwenye YouTube channel ya kwangu na kuweza kuangalia hii video ya ni namna gani unaweza ka create ama kuunda CV na cover letter kwa muundo wa Canada. Sawa, hebu tuweze kucheki ni kwamba hii kazi inatoa LMIA. Employer has any approved labor market impact assessment ambayo ni LMIA to hire a foreign worker to labor or skills shortage on a temporary basis. Kama unavyoona hapa ni kwamba hii kazi inatoa LMIA hata pia kwa wale ambao wapo Afrika. Pia tuweze kuangalia hapa kwenye job details ya chini ni kwamba hapa kwenye overview kuna language. Language ni Kiingereza. Hapa inatakiwa unajua Kiingereza, kisiwe ni kingi sana, ila uwe unajua kuelewa na kuongea. Hapa kwenye education wamemention kwamba hauhitaji kuwa na degree, certificate ama diploma. Ni kwamba hauhitaji kuwa na degree yoyote, certificate ama diploma. Hii sio mimi niliyeandika, bali ni employer Canada aliweza kupost hapa kwenye website ya JobBank ambayo ni ya government. Tuangalie hapa kwenye experience. Experience ni will train. Ni kwamba hahitaji wewe kuwa na experience yoyote kwenye farm work ambayo ni kazi ya mashambani. Ni kwamba experience utaweza kufundishwa wakati utakapoweza kufaulu nafasi hii ya kazi ya farm workers. Na kitu kingine naweza kushauri ni kwamba cha muhimu ni wewe kuweza kuapply kazi. Kwenye kuapply kazi inahitaji uwe na CV na cover letter ambayo itaeneza vigezo vya Canada, na ikiwa wewe hujawa nayo ama itakusumbua kuweza kuunda CV na cover letter ya Canada, basi unaweza ukani contact kwenye hii namba unayoona kwenye screen, nitaweza kukuundia CV yako ikiwa utakuwa tayari. Tuweze kuangalia nafasi nyingine ni namna gani unaweza sasa kuapply kazi baada ya wewe kuunda CV na cover letter ya Canada. Kinachofuata sasa ni kuweza kuapply kazi. Hebu teremke chini hapa ku how to apply. Utaweza kupakliki na baada ya kupakliki itafunguka kama hivi unayoona hapa hivi. Kuna option mbili, kuna ile option ya direct apply na kuna hii pia ya by email. Niweza kushauri ya kwamba nafasi nzuri ya kuweza kuapply kazi kama hii hapa kwenye JobBank, niweze kushauri unaweza kutumia hii njia ya email. Hii njia ya email itakuwa ni vizuri sana, na baada ya wewe kumaliza kuunda CV na cover letter yako inayoeneza vigezo, basi utaweza kuja hapa kwenye email, kwenye hii address hapo utaweza kukliki, na utakapomaliza kukliki hapo itakupeleka direct. Ikiwa umetumia simu yako itakupeleka direct mpaka pale kwenye application ya email, na utaweza kuangalia address yako ya kwanza, na ya pili itakuwa ni hii hapa unayoona hapa hivi, na kitu cha tatu kitakachofuata ni wewe kujaza subject ya hiyo kazi. Utaandika subject ya hiyo kazi kwamba unatafuta kazi ama applying job for farm worker, utaweza kuweka ile job reference ambayo tuliona kule upande wa juu. Ukishamaliza sasa kujaza hiyo subject ya kazi yako ambayo utakuwa ukiapply, basi kitakachofuata sasa hapo kwenye message utaweza kuandika message ndogo, na kitu kingine ni wewe ku upload ile CV yako ambayo utakuwa umeweka kwenye simu na cover letter, na baadaye utaweza kutuma maombi kwenye hiyo kazi, na hapo itakuwa tayari umeshafanya maombi ya kazi ya hiyo farm worker. Kitakachofuata sasa hapo ni kusubiri majibu. Ieleweke kwamba mimi si agent wala ofisa uhamiaji, na pia sihusiki na masuala ya kutafuta visa, bali nitakuwa nikitoa information kwenye hii YouTube channel ya Jifunze Mengi Ughaibuni ni namna gani unaweza uka-apply kazi au nafasi zipi ambazo zipo zinaonekana kwa muda huu kwa sisi wa Afrika kuweza kuapply kazi nje ya nchi, hasa ughaibuni. Ikiwa kama umependezwa na hii video, basi unaweza kusubscribe, na pia nitaweza kuunda group la WhatsApp ambalo tutakuwa tukijumuika kwa pamoja ili tuweze kuelimika zaidi.